Bandari sasa. Naona ni vijana wa Bandari sasa wameingia dimbani tayari kwa mchezo wa Mozzartbet Cup. Niseme ni raundi ya 16. Al Bandar. Naona Dairas Musaga, naona Hassan, naona Balecho, naona Wadri. Nazungumza kuhusu wachezaji wenyewe.
Last one and pass the ball. Piga tena, piga kitu, piga. Ile mali yetu, mali huko na piga piga. Tingike mtu wangu ras. Zile zako bwana, zetu sasa. Piga. Aha, andeka. Piga heading. Uko kwa mkono. Kwa hewa zote. Kichwa and go.
Hawa ni 3K kabla ya kupambana dhidi ya Bandari FC.
Up boy. Up boys. Up boy. Up boy. Super. Up mzee. Super. Up boy. Up boy. Up wewe.
Halo, halo.
Vipi mtu yangu bwana?
Mejangori mbaya.
3K katika ubora wake. Hatari.
Mbaya sana.
Unajihisi vipi sasa kupiga dhidi ya Bandari sasa?
Itakuwa poa hapo, mbaya sana.
Muhimu sana. Shukrani.
Safi.
Halo, halo.
Inakuwaje mtu Hatari sana.
Tumejaa ngori mbaya. Waleta manyang'anya bwana.
Manyang'anya.
Naitwa Mnyang'anya.
Mnyang'anya. Noma sana Mtuguyas. Nembo hii sasa 3K.
Ndio sasa 3KFC.
Hatari.
Home of Stars.
Hatari sana bana.
Na vijana wanajiandaa mzee.
Vibaya sana.
Majukumu haya wanakuja vizuri, wanajiamini eh?
Wanajiamini. Wanasema leo lazima wakule mtu.
Hatari bana, naona Tome hapo hivyo. Westo.
Westo.
Kuna ule ugali man eh?
Kuna policeman.
Policeman nani?
Ovandi. Anaitwa Ovandi.
Oh.
Kuna Kadona.
Hatari bwana mtu yangu.
Kuna Isuza.
Oh, Isuza katika ubora wake.
Kuna Bena. Kuna Owit. Kuna Menja. Na kuna Oscar Juma.
Oscar Juma.
Mtu mbaya sana. Na chairman anaitwa Wainya. Kijana mtulivu, ananga maneno ule.
Hana haraka.
Hana haraka ule.
Mwepesi kwa kufanya maamuzi.
Maamuzi ni saa hii saa hii.
Noma sana. Ndio unaona msaidizi hapo Kochare Deno.
Na Deno Ako sawa kabisa Deno.
anaelekeza hapo.
Na mwingine anaitwa Nesi hapa.
Onesmus.
Nesmas, Nes.
Nes.
Retired captain.
Retired captain eh? Hadi sawa 11 games mazi bila kupoteza mpaka sasa.
Hata moja. Na mpaka saa hii tunangojea tu, tunaikula saa hii sasa.
Wow.
Mchana.
Mchana dhidi ya Bandari mazi, Al Bandar.
Na kuna kipa, kuna tuleno wa makipa anaitwa Morris Onye.
Oh, More.
More, kuna Kus kipa.
Wow.
Na kuna Pita.
Pita. Kikosi imekuiva mazi, imeiva.
Kikosi iko honi.
Iko imara.
Iko honi.
So ni 90 minutes.
90 minutes.
Knockout.
Bila kupoteza. Baba tu baba.
Sawa. Ya uwanja huu baada ya kushuhudia mapambano So baada ya hapo mapambano ni
Tumecheza sawa. Tumeshindwa lakini tumekubali, lakini tunataka kuona hiyo
ya so nakwepa walevi, unaona, nakwepa walevi. So ni katika uwanja huu baada ya game, unaona the parking lot the way is parked, unaona. Sasa wanasema hiyo hiyo inaturutu. Yaje? Safi sana. Unakuaje?
Salama sana.
Nikwambie kabisa pia.
Bana, uko live ama ni aje?
Hii ni recording tu ya baadaye, nitaedit baadaye. Ndio nirushe mtandaoni. Ni Ember.
Sasa.
Alitoka. Machoka. Alitoka.
Iradi. Ashatoka.
Ameenda. Niona ametoka sijui kama amepaki.
Unasikia ameenda?
Nipigie tu yani.
Pepe.
Niaje? Inakuwaje? Unanyoosha mwendo sasa? Sawa sawa, pamoja. Haya. Imetosha. Kuna pikipiki hapa. Safi.
Sema mwenye mji wake kafika
Bana we.
Lakini huyu jamaa wa nice
Hapa.
ameshika.
So this is Mwea, nice digital city hotel. There's accommodation there. There's another one here, club. Eh? You see, nice supermarket limited, very nicely done. There's a bank here, DTB, nice auto. Yani ni area ya biashara kubwa sana. So this guy amewekeza, na hii ndio barabara ya Mwea Embu Road, ama unaweza ingia nao kule Kerugoya. So katika hii barabara unaweza kuona kwamba it's a very nice, like the name itself, very nicely done. Unaona eneo fiti sana. So katika hilo, hadi wakati mwingine, it has been a wonderful ama it has been nice being at Mwea, Mahali ambapo mambo yanajipa vizuri. Acha nione hapa pia watu wanapiga picha. Oh, watu the other side, you see they can, it's an ample place for people to take photos. Unaona? Yeah. So upande huu wa pili naona ni magari, lakini area ya mchele kwa sana. Wow.
Okay, nenda huko chini kwa.
Now you see we are at naita Mwea, and it's at night. These are some of the portraits, eh, that has been made. So ni mnyama gani huyu sasa? Unaona, eh? Ni craft. Huyu ni kama gorilla hivi. Ni aje? Sio gorilla huyu? Gorilla. Gorilla unapatikana wapi?
Hapa nice.
Hapa nice. So a gorilla with a kid. You see? Watu wanakaa hapo wakipiga picha.
Anaitwa sokwe mtu.
Sokwe.
Sokwe mtu. Sokwe. Sokwe mtu. Keki wewe.
Unaona sasa.
Ke urakihura urahura ndina bag yaku.
Sasa ule ni ule mkubwa sasa, you see? Ideally wanapatikana in Rwanda and Uganda and also DRC.
DRC Congo.
DRC Congo. So they are big. Na zikikuona zinajua ni mtu pia.
Hawataki ubishi.
Hawataki ubishi. Ukiona unatakana utulie tu.
Utulie tu.
Ukisonga hivyo kuwatisha ndio hivyo.
Inakuwa vipi?
Wanakucharaza viboko mbaya sana. So ni mchongo, unaona? Hii michongo hizi ni kama vinyago vile. So watu wanafika hapa kwa ajili ya kupiga picha. Wow. So it's at night. I'm in Mwea. I'm waiting for my friends so that we can board a vehicle and travel back to Nairobi. We've been here for 2 days.
For sports purposes. That's Mozzartbet Cup, round of 16, and we are done. So it's only a matter of time. Once they are done, we board that vehicle and carry on, travel back to Nairobi. But ideally, it's a very, very nice place. You see, this place is called Nice. It's nice, just like the name itself. Very nice. Wow. Mwea. For those people come from Mwea, I think this is also a stopping joint or stopping point for travelers who comes all the way from Meru. Yeah, because it's a distance. Meru all the way to Nairobi or Thika for that matter. So there's a lot of plenty of rice here and also a lot of Pishori rice for Zidio my headquarters. So this is a highway all the way to Embu, Meru, etc. Yeah. So kindly guys, remember to subscribe on our social media platforms, Facebook, Instagram, not forgetting YouTube, Bonga Boli Sports, Bonga Tube Media, Habari 254. Yeah. So I'm here with this creator here.